Hivi majuzi Nepal ilishuhudia maandamano makubwa yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z. Vijana hao walikusanyika mitaani wakilalamikia ufisadi unaohamasisha maendeleo ya nchi na kupunguza nafasi zao za kupata mishahara bora. Serikali ilipojaribu kuzuia mitandao ya kijamii kwa muda, hali ilizidi kuwa mbaya. Wengi waliona marufuku hiyo kama njia ya kuwanyamazisha badala ya kusikiliza madai yao. Lakini ukweli ni kwamba maandamano hayo hayakulenga mitandao ya kijamii, bali yalilenga kupinga ufisadi na kutaka mabadiliko. Vijana walitumia sauti zao kuhamasisha wenzao na wananchi wengine. Walijaza mitaa kwa mabango, nyimbo na jumbe za amani, wakisisitiza kuwa taifa lao linahitaji viongozi waadilifu. Hatimaye serikali iliondoa marufuku ya mitandao, jambo lililoonekana kama ushindi mdogo kwa wananchi. Hata hivyo, bado changamoto kuu ipo. Je, serikali itapambana kweli na ufisadi au itabaki kuwa maneno matupu? Maandamano ya Nepal yametoa funzo kwa dunia nzima kwamba vijana wakiwa wamoja wanaweza kuibua mabadiliko na kulazimisha viongozi kuwajibika. Anthony Orao, Amaica Radio.